Kwa niaba ya Mama Connection, leo Jumatatu tuanze kwenye afya.
Mm.
Na wakati napita pita zangu hivi kwenye mitandao, nikakutana na taarifa moja ambayo inazungumza kuhusiana na Dar es Salaam bana, kuongoza kwenye ishu ya vitambi kwa kina mama.
Mm.
Du.
Umeelewa eh?
Ah, nimeona hiyo.
Umeiona eh?
Mm.
Tumesemwa sana hiyo. Sijui.
Bana we. Wakina baba, akina baba. Sasa mzigo umekuja kina mama.
Madadi wamesemwa sana.
Eh?
Dadi.
Dadi
Ndio.
Dadi.
dadi kasemwa sana.
Kasemwa sana.
Naye umo.
Ehe.
Sasa hii bwana ni kwa mujibu wa ripoti ile.
Mm, mm.
Ya hii ni ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria.
Mm, mm. Mm.
Inafahamika kama TDHS, ambako ilitoka hivi karibuni na inaeleza kwamba 54% ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam wanakabiliwa na uzito mkubwa au unene kupita kiasi, wakiwa Dar es Salaam ndo wanaongoza.
Mhm. Mm. Mm. Da.
Umeona eh? Alafu kuna mikoa mingine unajua.
Mjini hapo. Aha, baada ya da.
Baada ya dawa wanafuata rafiki zetu kutoka pale Mbeya.
Do.
Ah.
Morogoro ipo hiyo, Ifakara kule.
Mbeya wana 53%. Sasa Morogoro hapa haipo.
Eh,
Haipo.
Hapa wako Rukwa nafasi ya 3.
haipo.
Alafu wanafuata Mara.
Vipi kwani una memo ya Morogoro?
Nilikuwa nataka niangalie au wanga wanga au vipi, kumbe tofauti kabisa.
Ah.
Tofauti, hii tofauti kidogo.
Mm.
So utatazama wako Rukwa, Mara huko Mbeya, umeona bwana eh?
Mm.
Sasa unaambiwa
Afu wewe sasa kutoka Mbeya wewe, Mbeya kule vipi?
Mbeya wapo.
Mbele inaongoza.
Unajua kule Mbeya wana nafasi ya pili baada ya Dar es Salaam, Mbeya
Si nyumbani eh? Ah.
Mbeya anafuata.
wanafuata. Na unajua Mbeya viazi tena lundo kule.
Ah.
Viazi, mchele.
Usije ukaenda Mbeya tena ukasema unataka chipsi za Bukujero, unaweza kaacha.
Mm. Napewa tosha.
Ya kutosha.
Ah.
Na usipotosheka unamwambia kana kuongezea.
Eh.
Kupitia hela yako ile ile.
Hiyo hiyo.
Du.
Kuna faa huko.
Sasa bwana, naambia utafiti umebaini wanawake unenepa zaidi kadri ya umri unavyoongezeka, huku nusu wanawake wenye miaka kati ya 40 hadi 49 tayari wana uzito mkubwa kupita kiasi.
Eh, ni kweli. Mm.
Na takwimu za ujumla zinasema Zanzibar ina 46% tu, wakati Tanzania bara ina 36%, huku maeneo ya mjini yakiwa ndo yanaongoza na 50%.
Mhm. Mm. Mjini.
Sasa tumepiga story na daktari wa masuala ya uzazi, na huyu si mwingine Dr. Hassan Fyumagwa, anatuambia madhara ya vitambi na unene kupitiliza kwa wanawake. Karibu sana dokta.
Ya, kuhusu swali la juu ya athari ya vitambi kwa wanawake ni zipi? Ni vizuri tukafahamu uwepo wa kitambi kwanza ni ishara kwamba huyu mtu ana uzito kupita kiasi, kwa sababu kwa nature ya binadamu pindi uzito unapokuwa mwingi kupita kiasi, maana yake ni kwamba kuna mkusanyiko wa mafuta mengi, na yale mafuta huwa yana maeneo ambayo yanapenda kujikusanya. Eneo la kwanza ni chini ya ngozi, eneo la pili ni maeneo ya tumboni, eneo la tatu ni maeneo ya kwenye moyo, kwenye figo, lakini pia kwenye mishipa ya damu. Kwa mtu anapokuwa na kitambi, maana yake mafuta yamezidi kupita kiasi, na maana yake uzito umezidi kupita kiasi. Sasa uzito kupita kiasi ni hatari kwa afya, kwa sababu kwanza unamweka kwenye hatari huyu mwanamke ya hitilafu za kihomoni. Kwa hiyo homoni zinaweza zikawa hazipo katika uwiano mzuri, na baadaye ikampelekea kwenye changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Lakini zaidi ya hapo, kuwa na kitambi kunamweka mwanamke kwenye hatari ya magonjwa ya moyo, matatizo ya shinikizo la damu, tatizo la kisukari, matatizo ya saratani na magonjwa ya aina hiyo. Yale magonjwa yasiyoambukiza yote kiujumla yanakuwa yanamnyemelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la kitambi ambalo linaambatana na uzito kupita kiasi ni hatari ambayo ni mtambuka, yaani inaathiri sehemu nyingi za mwili na hata kumweka kwenye hatari ya kupata kiharusi. Asante.
Asante sana bana, hizo ndizo athari ambazo anaweza kuzipata mwanamama ambaye unene umepitiliza ama ana kitambi.
Mm. Yes. Mm. Hapa tupige mazoezi ya kutosha, lakini pia kuangalia unachokula pia muhimu sana.
Muhimu, yes.
Mm.
Nafikiri pia ni nzuri wakati wakina baba hawako kwenye rekodi hizi wawasaidie wake zao pia.
Mm. Ah, ila mababa pia wapo. Ah, madadi wapo pia.
Yaani nasema wasaidie sasa, yani kwamba ikiwezekana jioni ile bwana Naambia mkewe, mfanye wote.
Mm. Unapiga mazoezi pamoja, mnapiga wote.
Kwa hapa sasa nani yuko sana hapa, dadi au baba?
Kwenye
Kwa sababu ushafafanuliwa.
Kwenye hii issue.
vitambi.
Baba yupo zaidi. Baba yupo zaidi. Dadi anataka gym sana. Dadi ukifuatilia wapo gym wengi.
Kweli? Sema na wenyewe kitambi unajua kigezo cha dadi.
Baba. Hapana, sio sana. Siku hizi wanajaa gym sana.